Huhali gani hii mwanamichezo wa Tanzania na unaonifuatilia kutoka nje ya Tanzania? Hii ni One Touch TV, tunaungana kwa pamoja kwa kupashana habari za kimichezo na za usajili kwa ujumla. Kumbuka kuna timu zinafanya usajili kimya kimya, na leo nitasimama katika upande mmoja wa Young African ambayo wanasajili wachezaji wao kisirisiri na viashiria vyote kwa kwamba mchezaji hao wanakamilika kutua hapo Jangwani na wengine wakitia wino hivi leo usiku. Namzungumzia Philippe Kinzumbi kutoka TP Mazembe ambaye hatukumuona mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga African kule nchini Kongo Lubumbashi. Bwana, huyo ni Philippe Kinzumbi. Bwana, kabla sijaendelea mbele kukupasha habari hizi, usisahau kuacha comment yako hapo na kubonyeza alama subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tunavoziposti. Huyu ni Philippe Kinzumbi ambaye amejiunga na Yanga African ambaye ameweza kutia wino kwa siri hapo jana, akitokea nchini DRC, pia ni Mkongo kwa Yanga kwa kumnasa wa Kongo huwezi kuwafikia wanawanasa kweli kweli. Hivyo ameweza kujiunga na klabu hiyo ya Yanga African akisajiliwa kwa siri, na inasemekana sio mchezaji huyo tu, kuna wachezaji wengi ambao wanategemea kuingia katika dirisha kubwa ambalo litaenda kufunguliwa hivi karibuni tunavyomaliza huu msimu, na msimu umebakizwa mechi chache kweli kweli kuelekea katika msimu mwingine wa mashindano. Hivyo Yanga wanajikamilisha kweli kweli kwamba haibaki Yanga on fire muda wote. Hivyo management yao na rais kwa ujumla wanatafuta wachezaji wazuri zaidi, lakini kuna wachezaji ambao wataenda kuachwa ikiwemo Tuisila Kisinda ataenda kuachana nao, lakini watu wengi sana wakiwa wanashangaa mbona mpaka leo hajachezeshwa huyo beki. Tunamzungumzia Mame Doumbia, ni raia wa Mali huyo, hatukumuona katika mchezo wowote hata kuanza. Lakini ukiangalia pale nyuma kuna tetesi kubwa sana kwamba Dickson Job kutumikia timu fulani hivi hapa nchini Tanzania ambao tutaenda kulizungumzia sio sasa, kuna wakati mwingine tutaenda kulizungumzia hili swala. Hivyo Francis au Philippe Kinzumbi kutokea TP Mazembe ameweza kujiunga na Yanga African na ataenda kutangazwa baada ya msimu huu kuishwa. Huyo ndio atakuwa mchezaji wa kwanza kutangazwa katika Yanga African kujiunga na mchezaji huyo. Lakini kumbuka kuna sakata zito kabisa la mchezaji wao, sio mwingine ni Faisal Salum, ambao hajatuweka wazi sana. Wanamsubiri maamuzi yake mwenyewe baada ya kusema tumwache Ramadhani ipite, ataweza kuona maamuzi sahihi kama ataweza kubakia Yanga au kuondoka. Lakini kaka Faisal yeye mwenyewe ameshindwa kutufanyia interview na kutuambia ni nini ambacho mdogo wake ataweza kutufanyia kama akabakia Yanga African, ili wana michezo hawabaki kwa moyo mkunjufu ili wajue mchezaji huyo amefanya maamuzi gani. Hivyo kaka amesema atafanya interview nyingine baada ya wiki mbili zijazo. Kwa sasa hivi yuko busy, wanafanya vikao vyao vya siri. Kwa hiyo mchezaji huyo kwanza amepunguza pressure hii ya watu kuongelewa mitandaoni ili aweze kujiunga na wananchi yao, ikiwa wananchi wakiwa on fire. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye alipeleka hombi Yanga African, namzungumzia Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe aliweza baada ile ya mechi kupiga picha na wachezaji wa Yanga African, lakini inasemekana kwamba aliweza kuzungumza na Rais Engineer Hersi kwamba bado anahitaji Yanga na bado anaipenda Yanga. Hajatoka pale kwa makusudi, lakini kuna makosa tu madogo madogo ambayo hakuweza kuelewana, ndio maana ameweza kumfanya akaweza kuondoka. Huyo ni Tonombe Mukoko ambaye aliweza kuomba kurudi hapo Yanga. Yanga iko moto kweli kweli. Nakumbuka kuna Yacouba Songne ambaye aliweza kuomba hiyo nafasi pia, lakini hakuweza kuonyesha kiwango vizuri. Lakini kuna mwingine Lazaro Kambole ambaye hakuweza kuonyesha kiwango vizuri, lakini timu ambayo alitoka Musonda ameweza kwenda kule, Kambole akionyesha kiwango kizuri zaidi. Inaonyesha kabisa kama nchini kwetu mpira wetu umekuwa, tunahitaji wachezaji ambao wenye viwango vizuri. Lakini tunakupa taarifa hizi ambazo ni za uhakika na kabisa na ukweli, utakuja kunishukuru pale baadaye. Watu wengi wakiwa wana comment kwamba hizi ni sio, baadaye wanashindwa kurudi kusema tunakuamini mtangazaji kwamba hichi ulichokisema ni sahihi. Hii ni One Touch TV, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata alama zetu pale tunavyo habari zetu pale tunavyoposti muda wowote wakati wowote. Hizi ni habari za kimichezo, tunatokea katika studio zetu hapa Kigamboni. Nazungumzia One Touch TV, tunakupostia habari zenye uhakika. Hivyo tutegemee wachezaji hao kusaini. La Rais Engineer Hersi alishasema kwamba hii Yanga hatuiona ikishuka tena, na hata msemaji wao akizungumza kwamba huu sio mwanzo bali ni mwendelezo ambao, lakini kuna tetesi kwamba kuna mchezaji striker ambaye ni hatari sana, anatokea nchini Magharibi, ambayo mchezaji huyo ni namba 9 hatari, yani unavyomuona Mayele vile ni mara tano yake anaweza kaingia, analiona goli kweli kweli. Hivyo ataweza kulifanyia usajili huu ambao utakuwa ni hatari kweli kweli, ambao mchezaji huu usajili huo GSM anaufikiria sana sana kufanya, maana mshahara wake utakuwa sio masiara, utakuwa ni mshahara mkubwa hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Akizungumzia wale rinki ambao wanalipwa kwa mishahara mirefu, tutegemee huyo striker kutua Yanga Africa ni baada ya msimu huu. Hizo ni ahadi mbalimbali ambazo wameweza kusema Rais Engineer Hersi kuitakia heri timu yao ya wananchi Yanga African katika mashindano yao. Hivyo wataenda kukutana na Rivers United. Kumbuka Rivers United kuna mchezaji mmoja winga Yanga African wanamuinda kweli kweli toka msimu ulivyoanza. Kwa hiyo nahisi itakuwa ni nafasi rahisi ya kumpata mchezaji huyo kujiunga katika klabu hii ya Yanga African support. Hivyo Yanga African on fire inategemea kusajili wachezaji wengi, lakini kuna mchezaji ambaye HCL Bamako, tunamzungumzia Jerekite yule namba 7 ambaye ulikuwa mnamuona, huyu mchezaji anajua sana, anasumbua sana backline, anategemea kutua hivi karibuni. Tunamzungumzia Chikite. Huyu bwana ni mchezaji jina lake linaweza likawa gumu sana kwako, hata matamshi yake pia ni magumu, hata wazungumzaji wengi wakiwa wanalitamka inakuwa ni changamoto sana. Hivyo mchezaji huyo atategemea kutua hapa Yanga Africa ni kuipa support bwana. Hii ni One Touch TV, usisahau kubonyeza alama subscribe ili lakini notification zetu hapo usisahau kubonyeza hivi ili kuwa kwanza zaidi. Hii ni One Touch. Je, comment yako ni hipi kuhusu mchezaji huyo Phillips Kinzumbi ambaye anaweza kutua hivi karibuni? Bwana, acha comment yako kwa mchezaji huyu Kinzumbi.